Karibu tuizungumze michezo kwa kubwa. Langu jina ni Salome Naftar, niko hapa na Mikoe Kisugu kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi hakuwepo mjini na mambo mengi sana yameweza kutokea hapa mjini. Naenda kuyazungumza kubwa zaidi, sakata la wachambuzi limegeuka kuwa kubwa zaidi. Young Africans watani wake wamelishikia kidedea, wanasema wanataka kukomesha, wanarekebisha mambo. Tuko na Kisugu kuyazungumza. Kwema kaka?
Ah, salama.
Uko vizuri kabisa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama na afya njema.
Na umerejea salama kutokea Luangwa.
Ah, Mungu ashukuriwe kwa sababu hali halisi ya mambo inajulikana. Tuko kipindi cha masika, mvua zinakuwa nyingi na barabara zetu tunazijua. Kwa hiyo Mungu akikupeleka sehemu salama, akikurudisha, jambo kubwa ni kumshukuru. Lakini kinachofurahisha zaidi pia na familia nimekuta na afya njema. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umerejea mjini na umeona yanayoendelea?
Ya, nimeona mambo ni mengi. Nimeona kwa maana kwamba pata taarifa za ndani, lakini pia nimeona kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Otherwise kwenye watu wengi kuna mambo mengi. Kwa hiyo pilika pilika za maisha lazima ziwepo na changamoto kwenye maisha lazima ziwepo. Ili Waswahili wanasema iwe dhahabu lazima ipite kwenye nini?
Kwenye moto.
Kwenye moto. Kwani vitu vya kawaida, viko vitu vingi nimeviona.
Kubwa, twende tukalizungumze hili kuhusiana na masuala ya wachambuzi. Umewahi kuwa pia ni moja kati ya watu wanaonyoshea vidole baadhi ya wachambuzi, kuonekana kwamba mienendo yao sio sahihi. Tuanzie hapa, watani wako Young Africans wameonesha nia ya dhati kwenda kumshtaki mchambuzi mmoja kati ya wachambuzi hapa nchini ambaye anafahamika kama Wilson Oruma, mzee wa Jambia, kuhusiana na sakata la kusema kwamba kauli zake kwenye mechi yao dhidi ya Mbeya City zilikuwa ni tata, kusema kwamba mchezo huu hauchambuliki. Kisugu, mimi na wewe tulizungumzia pia kuhusiana na huu mchezo na kuna vingi ambavyo ulivizungumza. Maamuzi haya ya Young Africans kwanza unayachukuliaje?
Ya, kwanza lazima niseme Salome, mimi yote nachukulia kwa namna mbili haya maamuzi. Kwanza nachukulia kwa namna ambavyo ya kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans kwa maamuzi yao. Lakini pili ninampongeza Wilson Oruma kwa msimamo wake katika hili. Hili jambo mimi naamini sasa mpira wa Tanzania unakwenda kukombolewa.
Unaamini?
Mpira wa Tanzania unakwenda kukombolewa.
Kwa namna gani?
Nimekuwa nalalamika sana. Nilikuwa nazungumza sana. Mmoja katika mtu ambaye alishawahi kuandika andiko la kunigusia kwa namna moja au nyingine ni mimi Wilson Oruma. Lakini leo hii mimi naamini Wilson Oruma ameungana nami. Nahitaji kuzungumza mengi Salome. Lakini kwa sababu jambo limeshafika katika hatua za kisheria, sipaswi sana kulizungumza hili. Lakini katika jambo nalijua jana mnamo saa 7 kasoro za mchana, wanasheria wa Dar es Salaam Young Africans waliwakilisha malalamiko yao au mashtaka yao au maelezo yao kwenye ofisi ambayo Oruma anaifanyia kazi.
Jana saa 7 mchana.
Yes.
Kisugu umezinya.
Na wakati wanawasilisha, kwa bahati mbaya zaidi Oruma jana hakuwepo katika eneo lake la kazi.
Okay.
Lakini kwa bahati nzuri nafikiri kwamba ofisi baada ya kupokea wametumia taratibu, Oruma amepata hizo taarifa na naamini wako katika mchakato. Nimuombe sana Oruma asimame katika kitu ambacho anachokiamini. Ukisoma maelezo na mashtaka yao yote yale, na wale wanasheria wanasema wao wamepewa shtaka ile kwa kutoka kwenye bodi ya wadhamini wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, si ndio? Wao kama wanasheria wakaamua kufuata taratibu kwenda kumpelekea Wilson Oruma kupitia katika ofisi yake. Na bahati mbaya, bahati nzuri, nimepitia kwenye peji ya asubuhi ya Maulid Kitenge, naye ametoa hiyo taarifa. Lakini nendeni mkasome vizuri ile taarifa ili mjue shtaka la Oruma ni nini. Lakini ukiangalia kwenye ripoti yao, kwenye mashtaka yao, wanadai fidia 10 billion.
10 billion?
Yes.
Young Africans wanazihitaji. Hiyo sijakutana nayo, hii ni za ndani.
10 billion. 10 billion. Fidia wanaodai bilioni 10. Dar es Salaam Young Africans. Bilioni 10. Why bilioni 10?
B, so me, B.
B. Lakini ukisoma kwenye maelezo yao ambao mimi mzee wa nyatu nyatu ninazo, hakuna sehemu ambapo Wilson Oruma akapelekwa mahakamani akashindwa kwenye ile kesi. Hakuna. Leo kama unataka kwenda kumshtaki mtu kwa sababu ameshindwa kwenda kuichambua hiyo mechi, Kuna kosa?
Anasema mechi haichambuliki.
Yes, kwa uwezo wake, kwa upeo wake ameona kwamba mechi haichambuliki. Akasema, akaenda mbali zaidi, hawezi kuichambua kwa sababu kwa namna mbinu za mwalimu wa Yanga zilivyo, namna ambavyo mbinu za mwalimu wa Mbeya City zilivyo na namna ambavyo timu ilivyopangwa, yeye hawezi kosa. Sitaji kuzungumza mambo mengi kwa sababu mambo ya kisheria kuwapa watu faida. Mimi namwambia Oruma asiwe na wasiwasi, wacha aende kwa Pilato.
Na unaona ni swala sahihi ambalo amelizungumza Wilson Oruma kwa upande wako? Kwa sababu we pia baada ya mechi hii tulizungumza na ukasema bado hukuielewa mechi hii namna ilivyochezwa, wachezaji takribani 8 wa Mbeya City walikuwa nje. Ndio maswali yako pia alikuwa anajiuliza.
Na kesi inaendelea kwa nzuri zaidi. Wilson wakati anazungumza baada ya mechi, Mecky Maxime mwalimu wa Mbeya City kwanza kaachishwa kazi. Ni jambo la kawaida, si hoja. Lakini yeye mwenyewe anakuja, moja ya sababu anasema alishindwa kuwatumia wale wachezaji wanane. Baada ya ninyi waandishi kumhoji, akasema amepata taarifa kutoka kwa viongozi wale wachezaji wana utovu wa nini?
Wa nidhamu.
Hiyo kauli ya mwalimu. Jana au juzi kauli ya management iko vipi baada ya mwalimu kutoa ile kauli? Management ya Mbeya City wamekaa kimya? Hawajakaa kimya. Wamekuja na wao wanasema mwalimu wa Mbeya City, unani management ya Mbeya City inasema hakuna mchezaji yote wao kama uongozi wametoa taarifa wana wachezaji ambao wana utovu wa nini?
Wa nidhamu.
Wao wenyewe wanakinzana. Je, katika kukinzana kwao na matokeo yaliyotokea, watu kwenye mindset zao wasihoji kuna nini? Hapa ndio Oruma aliposema kwamba hii mechi imeshindwa mimi kuichambua.
Kuichambua, haichambuliki.
Ila nimesema ninawapongeza Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu gani? Kama kulikuwa hakuna njia, wao wamechukua jembe wanafanyaje? Wakalima njia watu waweze kufanyaje? Waweze kupita. Wako watu nchi wanalipiwa nauli na kuvaa jezi za Simba kuitukana Simba. Kwa sababu wao mezani wameanza, sisi tutamaliza. Kumbe inawezekana. Sasa umesikia? Nawapongeza sana watani katika hili. Wako watu walikuwa wanaumia baada ya kumwona mtu au watu wanakwenda kuvaa jezi za Simba, wanakwenda kuitukana Simba, wakaleta feeling, wakaona kumbe mpira hutakiwi kwenda wapi? Mahakamani. Wao Yanga wanakuja kutuambia njia, kumbe inawezekana mtu akikutukana kwenye mpira kumpeleka wapi? Mahakamani. Nawapongeza katika hilo, mtengenezea njia. Sasa wale vizuruda waendelee njia, tayari tumeshaiona ya kupita.
Hiyo kauli yako nimekumbuka andiko la Ahmed Ally aliandika akiwagusa watani wenu hao Young Africans, akasema tumeshuhudia kuna baadhi ya wachambuzi mnawasafirisha hadi kwenda mikoani kwa ajili ya kutazama mechi zenu, lakini kubwa zaidi kuna shabiki ambaye mnamnunulia jezi lakini pia mnamsafirisha hadi kwa ndege ili tu aitukane Simba. Mbona sisi hatusemi?
Na ndio maana nikasema nimewapongeza watani katika hili Salome. Moja ya kuwapongeza watani, sisi tulikuwa tunaamini this is football. Tunaamini kwamba mpira mchezo maneno. Kuna muda mwingine ili raza kwenye football iwepo, baada ya kumuona Aura anapiga pasi vizuri, lakini huku nje lazima maneno yapatikane ili ladha ya mpira na maisha ya kawaida fanyeje yaendelee. Yanga wanatuambia hapana. Kwenye mpira kuna section nyingine unaweza kufanyaje kuitumia. Kama mtu akikutukana, uwezo wa kumpeleka mahakamani upo. Si naeleweka vizuri?
Hapo nimekuelewa kwamba wanafungulia njia.
Kwa hiyo mimi nawapongeza, tufungulia njia kwa yule tahadhari, yule wanaowatuma na kumvaisha jezi ya Simba, mwisho wake wanakaribia.
Nani huyo?
Kwa hiyo mimi niko sehemu zote mbili. Nampongeza Oruma kwenye misimamo yake, lakini pia nawapongeza Dar es Salaam Young Africans kwa kwenda kutengenezea njia na sisi ya kuweza kupita.
Kwenye ile unaona Oruma anachomoa.
Hamna kesi. Hamna kesi. Haki ya Mungu hamna kesi. Lakini tuziache Wenye mamlaka watakwenda kutafsiri sheria, lakini hamna kesi.
Ila watu wanataka bilioni 10.
Wanataka bilioni 10.
Mikael Kisugu, sawa, tumetoka kwenye hilo. Kubwa nimeona adhabu zimetolewa na kamati ya masaa 72. Mudathir Yahya wa Young Africans amefungiwa michezo mitatu, ataikosa pia Kariakoo Derby. Mapokezi yako kwenye hili yakoje kabla tuja kuzungumzia adhabu ambayo Simba mmeipata?
Ya kwanza sikupokea vizuri. Kwa namna ambavyo Mudathir katika jambo mlomkuta. Sijapokea vizuri kwa sababu kwa nini Mudathir ameadhibiwa? Sijapokea vizuri kwa nini iwe mwendelezo kwa Mudathir. Legend wa football Tanzania sasa hivi. Moja katika malegend wa football Tanzania katika wachezaji lazima unamtaja Mudathir Yahya. Mimi naamini Mudathir Yahya anatakiwa awe kioo kwa vijana wapate kujifunza kutoka kwake. Mudathir ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Mimi nataka kumsimamia Mudathir kama mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Nimuombe sana Mudathir wakati wa kubadilika mfika. Na najua kuna muda mwingine yawezekana sio dhamira, isipokuwa mpira ni mchezo ambao kuna jambo linaweza likakutokea hukutarajia kukufanya, lakini ukafanyaje? Ukalifanya. Lakini ajaribu kuzicontrol hasira zake kwa namna ambavyo zilivyo. Leo hii moja katika viungo bora lazima mtaje Mudathir Yahya, ni kiungo bora katika national team. Nategemea mwanangu Falsi, nategemea mwanangu Talki, ni vijana wanachipukia kwenye mpira, wajifunze kwa nani kama sio kwa Mudathir Yahya? Kwa hiyo Mudathir ajitambue kwamba yeye sasa ni kioo, taifa linamwangalia. Kuna vitu vingine lazima aepukane navyo. Lakini lazima nipongeze kamati ya masaa 72.
Imenyoka sasa hivi.
Mchezo wa mpira wa miguu ni fair play. Jambo moja kubwa ambalo linalohitajika kwa mchezaji ni kumlinda mchezaji mwenzio. Na hizi kanuni zimewekwa, unajua watu wengi hawazijui. Kanuni zimewekwa kwa ulinzi kwa mchezaji juu ya mchezaji mwenziwe
ili yaepukike.
Kwa hiyo endapo hizi kanuni zimewekwa, yuko mchezaji akaenda akazivunja hizi kanuni, kuadhibiwa ni jambo sahihi. Kwa hiyo mimi kwangu, kwa namna ambavyo Mudathir alivyofanya, kabla kamati ya saa 72 hajakwenda kutoa hukumu, nilijua mwisho wa siku lazima Mudathir ataadhibiwa katika hili.
Ataikosa dabi. Hiyo kwenu ni fursa.
Yes. Yes. Fursa. Siku zote mnapokwenda katika vita, mnaokwenda kupigana nao wanajeshi wakiwa 30. Ikatokea bahati mbaya mmoja akaanguka kwa baki 29. Nyinyi mko 30, lazima mtaona hii ni fursa. Kwa hiyo kwetu sisi kama ni jambo zuri, ni jambo jema.
Kwenye hiyo kamati ya masaa 72 Kisugu, mmekuwa mna trendi mashabiki wa Simba kwa mfululizo sasa. Nidhamu inaonekana kwenu kuwa ni finyu sana. Kubwa zaidi ni adhabu tena ambayo imetolewa kwa mashabiki wa Simba kulingana na kuendelea tabia ya kurusha chupa hasa kwa wachezaji wa timu pinzani, lakini pia muda mwingine kwa marefa. Imetokea tena juzi adhabu tena kwa upande wenu, na nimekutana na baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanapiga kelele kwamba inabidi mfungiwe kabisa kuto kuingia uwanjani. Wewe pia umekutana nao hiyo?
Salome, mmoja katika jambo ambalo linahitajika tuizungumze katika userious mkubwa ni hili. Kila adhabu inakotoka, kamati ya saa 72 inapokuja mbele ya Watanzania, lazima mashabiki wa Simba waingizwe ndani. Sio jambo jema kwa Simba Sports, hususan kwa mashabiki wetu. Lakini yako mambo ambayo Salome lazima tujiulize. Moja, mtafuteni mwenyekiti wa kamati ya masaa 72, nyinyi waandishi wa habari. Nendeni mkamuoji ili wana Simba tuweze kujua kwa uwanda mpana kigezo gani wanachotumia kuthibitisha kwamba huyu ni shabiki wa Simba. Sikiliza vizuri Salome. Je, kigezo wanachotumia wao kwamba mtu akivaa jezi nyekundu na nyeupe ni Simba? Nimeeleweka vizuri hapo? Hapa kamati ya saa 72 haitendei haki Simba Sports. Kwa sababu wao kamati ya masaa 72 wanachoamini mtu akivaa jezi nyekundu na nyeupe ni Simba.
Ni Simba.
Leo umeniambia hapo muda sio mrefu nimekukumbusha andiko la Ahmed Ally. Moja katika andiko lake kunasema yuko shabiki ananunuliwa jezi za Simba anasafirishwa na watani. Ndivyo ambavyo wewe nimekunukuu ulivyonukuu na wewe katika hilo nini?
Andiko la Ahmed.
Andiko. Sasa huyu kama yupo mtu kama huyu, je, atakosa mtu mwingine kupanga mpango wa kutaka kuichafua Simba kupitia mashabiki wake? Sasa leo kama hukumu inakwenda kwa rangi nyekundu na nyeupe. Sikiza vizuri Salome. Hii ni homework, mtafuteni mwenyekiti wa kamati ya masaa 72. Anatakiwa ayajibu ili sisi Simba turidhie katika maamuzi ambayo yanafanyaje yanayotoka. Sisi tunatumia nyekundu na nyeupe.
Na nyeupe.
Wao watani zetu wanatumia njano na kijani.
Kijani.
Azam wanatumia nyeupe na goldi. Ndivyo?
Yes.
Akatokea mtu amevaa kama Salome akarusha chupa, nani anahukumiwa? Taifa. Aidha Simba yanacheza na Azam, Simba yanacheza na Yanga, Simba yanacheza na Mbeya City. Nani anahukumiwa? Watusaidie. Mimi siamini kama kila aniyevaa nyekundu na nyeupe ni Simba, siamini. Na kwa nini siamini? Iko misemo ambayo niliwahi kuikuta shuleni, wanasema kwenye safari ya mamba na kenge.
Hakosi.
Moja katika adhabu sisi tumehukumiwa Chamazi tukiwa wageni. Tutafuteni kanuni. Kama kanuni zetu hazijitoshelezi, twende kwenye kanuni za kafu. Mgeni na mwenyeji inapotokea vurugu, nani wa kwanza anastahili kupata hukumu?
Mwenyeji.
Tunahukumiwaje Simba? Kuna muda mwingine nafikirisha kwamba hukumu zinatoka kwa sababu ya kubalance.
Okay. Balance.
Sasa ili watu ondoe mashaka, kamata masaa 72. Ili mashabiki wa Simba kweli waonekane wakorofi, waje na ushahidi usiokuwa na mashaka ndani yake kwamba mtu akivaa jezi nyekundu na nyeupe ni Simba, na ndio maana Simba inakwenda kuhukumiwa. Mimi naamini dunia ya nchi yetu iko kwenye teknolojia. Kamati ya saa 72 wakimtaka mtu anaoshika chupa na anarusha wanampata. Why iende kuhukumiwa Simba?
Hahukumiwe mtu binafsi.
Kwa nini asitafutwe mtu aliyetengeza hilo nini sakata? Mimi naamini, niseme tumsiwe mnafiki, sijalizishwa na sijapendezeshwa namna ambavyo hukumu zinazotoka kwa kamati ya saa 72 kwenda kwa Simba Sports, hususan kwa mashabiki wake.
Kituo kinachofuata mikoa KISUGU ni Zanzibar. Kikosi chenu leo kinaondoka kuelekea visiwani Zanzibar, kombe la Muungano. Wanasema mnalihitaji pia kombe hilo, na mtani wenu hapo jana amecheza na tayari ameenda hatua inayofuata.
Moja, kwanza nimefurahi kuona namna ambavyo klabu yangu inakwenda kushiriki katika mashindano ya Muungano. Ndio mashindano makubwa kwenye nchi. Shika hiyo.
Mashindano makubwa?
Yes, kwenye nchi. Salome, nikupe historia fupi tu ya mashindano ya Muungano. Na haya unaweza ukapata kwangu tu, labda ndugu yangu zaka za kazi. Haya mashindano ya Muungano kwa historia yake ndio mashindano yaliyokuwa makubwa ambayo yanatoa bingwa wa kwenda kucheza klabu bingwa na shirikisho.
Haya mashindano.
Yes. 74 mapinduzi yanafanyika Zanzibar, 61 tunapata uhuru. Muungano unatengenezwa 74, tunakwenda kutengeneza ligi ya Muungano, ukiachia ligi ya bara na ligi ya visiwani Zanzibar. Bingwa wa Zanzibar na bingwa wa bara walikuwa wanakutanishwa kwenye Muungano ili apatikane bingwa kwenda kuwakilisha nchi. Haya mashindano makubwa Salome.
Hapo nimekuelewa.
Huko tulikotokea huwezi kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa, huwezi kwenda kucheza mashindano ya shirikisho bila ya kushiriki katika mashindano ya Muungano.
Ya Muungano.
Ni mashindano makubwa ambayo yanatakiwa tuheshimu sana. Acha kilichotokea kati hapa. Mashindano ya Muungano yalianza kufifia na kuto kupatikana bingwa baada Ya visiwani Zanzibar kupata kuwa mwanachama wa shirikisho la mpira barani Afrika, kwa maana nini? CAF. Tunakwenda Zanzibar.
Mnalihitaji kombe.
Tunakwenda Furunondo. Tunalihitaji kombe la Muungano. Moja kwa heshima yenyewe ya kombe na ukubwa wake. Sisi kama Simba tunapoamua kwenda kushiriki, maana yake tunahitaji kwenda kufanya vizuri katika mashindano. Natamani kuona namna ambavyo Simba wanapeleka Furunondo Zanzibar.
Fulu mkoko.
Natamani. Lakini pia nitakuwa tayari kuyapokea yale ambayo management ya Simba wanakwenda kuyaamua juu ya mashindano ya Muungano Zanzibar. Kodi hiyo chukua.
Nimekuelewa.
Kwa nini natamani na kwa nini niko tayari kupokea? Kwa sababu najua namna ambavyo wachezaji wetu walivyopambana katika kipindi cha kati hapa.
Mfululizo.
Kwa wao kama management ya Simba ndio waliopewa dhamana kwenda kufanya maamuzi. Wakisema tunakwenda na Furunondo, sisi kazi yetu kutoa support. Wakisema tutakwenda na vijana, sisi kazi yetu kutoa support. Lakini tuko tayari kama mashabiki wa Simba kuyapokea yote ambayo viongozi wetu watakayoyaamua.
Asante na KISUGU.
Asante, nikushukuru.